Wenyeji kutoka jamii kunradhi. Baadhi ya wenyeji kutoka jamii ya Ilchamus sehemu ya Baringo Kusini wanadai kuwa bado wanakumbwa na mahangaiko kutokana na uvamizi wa hapo awali uliohusishwa na wizi wa mifugo. Wengi wao walihama makwao na kupoteza mifugo wao, hali iliyosambaratisha maisha yao. Wenyeji hao sasa wanadai kuwa jamii ya Wapokot imevamia na kuchukua mashamba yao, hali ya kwamba hawawezi kuyafikia, huku wakiendelea kuharibu mali iliyo ndani ya mashamba yao.
Huu sasa ndio mtindo mpya wa makazi ya baadhi ya wenyeji wa jamii ya Ilchamus hapa Kiserian, wadi ya Mukutani, jimbo la Baringo. Wanadai wamelazimika kuishi karibu karibu, hali ambayo ni tofauti na inavyofahamika, kwani jamii hii huishi mbalimbali. Lakini wamejikusanya hapa kutafuta usalama, mita chache tu karibu na kambi ya GSU.
Kwa shida, kwa shida kabisa. Kama nyinyi iko na ile kitu nataka kufanyia sisi, jaribu Pokot aende kwao.
Tangu mwaka wa 2005 wanadai kuwa na malumbano na majirani wao wa jamii ya Pokot ambao wanadai kuwavamia mara kwa mara na kuiba mifugo pamoja na kuwaharibia makazi. Na kufikia sasa wanadai kuwa hawawezi kukaribia mahali walipoishi kabla ya kuvamiwa.
Mashamba yetu yote sisi sasa kuna mashamba kwa hapa. Sisi wasikini, sijui sisi watu ya Kenya, sijui sisi watu ya wapi. Kama ako pale napeleka hiyo maneno, pelekeni mampia ile watu nachunga sisi kwa huko. Sisi jamii yako na shida sana.
Maisha ni mbaya, watu wamekuwa fukara kabisa, ng'ombe zao zimechukuliwa.
Renson Barke, mwakilishi wa wadi ya Mukutani, anadai kuwa kufikia sasa jamii ya Ilchamus imesukumwa umbali wa kilomita 30 kutoka kwa ardhi yao.
Mtu akitaka kutoka Mukutani kuja Kiserian, kupita tu barabara na pikipiki anapigwa. So tunaona freedom of movement kwa Mukutani ward hakuna.
Tumesoroteka kiuchumi.
Haikuwa kazi rahisi hata kwetu sisi kulifikia eneo hilo. Hivyo basi kikosi hiki cha KPR kilitangulia kupiga darubini. Wanadai adui zao huwa macho kumshambulia yeyote atakayeonekana eneo hilo. Na mambo yalipoonekana kuwa shwari, tuliandamana na kikosi cha GSU kujionea uharibifu wa mali ambao wanadai Wapokot wamekuwa wakitekeleza. Mfano hii ilikuwa kambi ya polisi wa AP, na hivi majuzi shule hii ya msingi ya Nasukuro ilizidi kufanyiwa uharibifu, sasa ikisalia kuwa gofu, kwani wanafunzi wake hawawezi kufika mahali hapa kuendeleza masomo yao.
The roofing plus the doors ilienda last week. That was on Thursday.
They will intentionally come and destroy the way you have seen. I think the reason, the most clear reason is they do not want people to come back here.
Mali ya nyumbani tulipoteza watu, tunataka kuwa compensated kama Wakenya wengine.
And I want them settled back in their homes by the government, because this is an issue that the government should take a serious concern.
Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi alithibitisha kuwa ni kweli wengi wao bado hawajarudi makwao kufuatia mizozano iliyokuwepo. Hata hivyo, amesema kuwa visa vya wizi wa mifugo vimepungua baada ya mazungumzo ya amani na kwamba wale wanaoendeleza uharibifu basi ni uhalifu tu.
Most of the time it is fear rather than not being allowed to go back to their land. So you go and keep your animals, you are not sure, you are not completely sure that you are safe.
Cheboi hata hivyo amedokeza kuwa eneo hilo lina upungufu wa afisa wa usalama na kupinga madai kuwa jamii ya Pokot inajaribu kuchukua ardhi ya Ilchamus.
When you speak to the leadership of the community, that they say that that is not the case. But of course, resource conflicts. If you want pasture, it's not taking the land. It is perhaps accessing it is not possible to take land.
Kufikia sasa, hata hivyo, wenyeji wanataka mikakati mwafaka iwekwe kufuatia mazungumzo ya amani ili waweze kurudia maisha yao ya kawaida na kujiendeleza bila uoga wowote. Kamche Menza, KTN, katika wadi ya Mukutani, jimbo la Baringo.